Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, kama vile munavyojua, munavyosikia, munavyoona, yani nimewasili hapa katika studio yetu ya Holly Official katika muda huu, labda mtaniwa razi sababu labda leo sikulamkia kwa kuwapatia asubuhi ya asubuhi, lakini tunawaambia tu kama mambo inaendelea kuwa kabisa nguvu sana, na tunashukuru sana gouvernement congolais, maana imefanya vitu vizuri, imefanya vitu vizuri kwa sasa ngambo za Uvira. Kitu gani kizuri ambayo gouvernement congolais ilifanya ama imefanya ha? Yani tunaanza ona kama wanaanza enda na kuwa wazazi sasa, yani wanaanza enda na sikia roho ya uzazi imeanza kurudia ndani yao, lakini population mpaka hivi ingali na kashea mubaya, kwa sababu wanasema hata kama, lakini hatuwezi tia confiance sana kushinda gisi tumetia kwa wazalendo. Sababu gani? Sababu waaskari wa gouvernement walishindwa wakakimbia, hmm? Ile tu ile kitu inabidi bailave, hmm? Mcerveau ya population inabidi banalave ile kitu ya kusema kukimbia. Kuna kuwa maquestion ambao watu wanaendelea kuniuliza inbox, eh? Wamoya wananiuliza eske réellement bale basoda benye balikuya Uvira balitoka Kalemie, wengine watakuya na wengine watakuya, eske réellement haitakuwa ile aventure ambayo ilifanyika Nord Kivu? Sababu Nord Kivu balideployaka ba militaire, lakini kufika mu terrain commandement militaire ikakuwa fake, hmm? Kufika mu terrain commandement militaire ikakuwa fake na mablindés za gouvernement zikatwaliwa. Eske réellement akutakuwa bale ba général bapenda tumbu bapenda franga benye banaweza penda babanishe gouvernement baibanishe tena kisha bakulishe tena mablindés zetu, bakulishe tena madrone zetu, bakulishe tena mabitu bya leta? Ile ni question mtu aliniuliza, na we utanijibia ku commentaire, eh? Ni question mwingine akasema eske réellement aba basoda gisi banakia tunaona kabisa ni basoda bamingi benye balisha baona banasema ya kwamba kabisa Uvira inachungwa vizuri sana na Uvira kabisa baskari ni sawa, lakini eske abatakimbia tena, abatakimbia baache ville ya Uvira Mulongwe, baache Kavimvira, baache Katogota, baache Mayamoto, baache kule kote? Bo, ile ni maquestion zenye baliniposer na mimi nikasema acha niziandike, ndakuya kuzicommenter yako batu yote basikie kujibu nitawapa. Acha niwapatie jibu, niwaambie kama nchi yetu inamaliza miaka 30 tuko mu mateso, na ile mateso hatukukuwa tunaya mwanzo yayo. Mais merci Fatshi Béton kutupatia mwanzo ya mateso yetu. Baada ya 30 ndio tunaanza yua ukweli ya bitu yenye binafanyikaka Mukongo. Après 30 ya mateso, ujiulize batoto benye tulizala balisha kuwa batu bakubwa, banakuwa âgés avec 30 ans. Mais kwa sasa ndio tunajua sasa, kumbi hivi njo vilikuwaka, kumbi hivi njo vina unaona, tunaanza tambua na kujua ukweli wa mambo jinsi ilivyo.
Mwale 30 passé hatukukuwa na basoda benye bangeliweza kudéfendre pays. Basi ujulikutane hatukukuwa hata na basoda be banendaka rudisha amani mu mainchi zingine. Juu hii dunia ilikuwa inaya kama Kongo haina basoda. Zamani ya l'époque ya Mobutu, wakati ya Mobutu tulikuwa tunasikia FAR inaenda rudisha amani Haiti, inaenda rudisha amani fasi fulani, inaenda linda amani, inaenda linda population kule na mali yake. Mais wakati ya Kabila sikusikia hata siku moja banapatia basoda yetu mission ya onusienne. Naye habakutupatia kai. Juu ya nini? Dunia ilikuwa inajua bien kama Kongo hakuna bamilitaire bakufanya ile kazi. Alors hapa ndio tunaelewa sasa, tunaanza ona ukweli, tunasema kumbe hatukuwaka na basoda 30 ans après avoir kukata tu 96 kukata coalition ya Zaire na Congo six étoile, juu ko batu mingi abayue kama Congo ilianzaka na drapeau ya six étoile. Tushabadilisha drapeau tatu mu Congo. Tulikuwa na drapeau ya Zaire ya flambeau, tukakuwa na drapeau ya six étoile, tukakuwa na drapeau hii yenye tuko nayo sasa leo ya ruban, yeah, ruban rouge jaune bleu njo na étoile. Donc ni kusema hii ni ya tatu sasa, ya tatu, ya tatu. Nawazia vile kama ninajidanganya mtaniambia. Donc ni kusema Congo ilipiganishwa ikapiganishwa bila soda, bila askari. Mzee aliwahi kusema nini? Mzee Laurent Désiré Kabila wakati alikamata Kinshasa alisema, watoto ingieni jeshi, vita ni mrefu sana, haijaisha, ingieni jeshi. Lakini batu habakuelewa ile ingieni jeshi ni kitu gani. Leo ndio tunaanza elewa saa, kumbe batoto yetu avant que bakuwe ba docteur, avant que bakuwe banani, il faut kwanza banakuwa kwa basoda, il faut kwa banajifunza mambo ya kiaskari na kuelewa vizuri. Pili, il faut kila mtu ajiassocier na politique ya RDC. Kila Kongomani inafaa anakuwa soumis na politique yetu. Inabidi kila mtu ajue kwenye ana ikala na gisi anapasha kupalinda. Ile ni kitu ya mzuri sana paske tunaweza kuwa distrait, kisha unakia kutana nchi inaenda budongo inaenda, na mababu watatucheka, watalia, wanasema hatukuacha kitu. Ile ni kweli kabisa, wandugu wapendwa. Acha nijibu vizuri sana hii question ambayo inasema eske abatakimbia kwa sasa, kufuatana na batoto yetu ambao walikuwa katika majifunzo ya kiaskari kikuu na wamemaliza, labda hawa ambao wanakuja hawatakimbia sababu wanakia dans un objectif. Pili, inabidi kutosha bale ba ancien général bapenda tumbo bale kabisa, kutosha abo, kukimbizana nabo. Ile ni kweli. Unaona déploiement yetu inalilisha M23 muhali moya ya juu sana, wanalia wanaanza andikia ma ONG internationale, bananza andikia ma opinion internationale, oh, mwangalie gisi déploiement ya FARDC inakuwa ya mingi mu niveau ya Uvira, banataka kutukimbiza, banataka kututosha. Si mutoke réellement, muko munafanya nini pale? Mutoke puisque haiko kwenu, haiko aseme oh batababembeleza no nini ishaka kwa pays sasa banakia kamata banakia baka haiko ile vite mulikuwa munapigana Nord Kivu ya kusema Munapigana kisha banakia basemea sa batoto badogo. Donc ni kusema shie tukipiga bana basemea, nyie mukipiga banapiga mikono. Bitu bitabadilika mpaka kieleweke comment et pourquoi tukibapiga ile ma radio international, ma RFI, ma BBC, ma Voice of Africa zote zinapiga mikono, zinatangaza, manake mara leo zishakuwa bouche bée, zinafunga, zinakosa vya kufanya. Donc ni kusema kama kuna système yenye mulikuwa nayo yenye ilishatoka, kuna système yenu yenye mulikuwa nayo mu niveau international mulikuwa nayo mais ilisha changer, inakuwa système ya fake ya bazoba, eh? Système muchanger comportement, mutoke muvile ya Bukavu na Goma pour que dunia ipate tena kuwajua. Munapotea musura ya shetani ya dunia, mulishapotea musura. Donc système zenye shetani aliwapatia zinakuwa ndondo, zinaharibika. Jo bananza lia, bananza lia, bananza lia. Musilie, hakuna vya kulia, vya kulia abimo, vya kulia abimo, vya kulia abimo, vya kulia abiko. Mwache tu muone na nyie kumwili yenu, musikilie kumwili yenu. Donc ni kusema juu banayua réalité, banayua kama réellement aba wenye banakuya biko na condition moya ni kuendelea mbele, hmm? Unasikia? Donc aba be banavene banayua kama hakuna rushwa yenye iko katikati yabo, bananza lalamika. Kama unasikia kulalamika, bananza lalamika. Oh, unaona banaleta ba Black Water, banaleta banani, banaleta banani, iko sababu ile équipe yenye naona ba grand joueur tu ndio batakia cheza nabo, bananza lalamika, mbona mnaleta Messi, mnaleta Ronaldo, mnaleta njo vile nabo bananza lalamika sa batoto badogo, mulileta vita, lakini hamkuwa mnaya kama kuko vingine vyenye viko nyuma yenu. Est-ce que réellement Congo inaweza kimbia M23 ama Congo inaweza kimbia hata Rwanda? Puisque mara mingi sipendi sema Rwanda mubyangu, sababu najua kama enfer ya Rwanda na Congo atue ayezi hata résister, habana résistance kushia. Alors kumbe ukitaka kuua nyoka uwa kichwa yake na ukate na katikati, ili kwamba mkia ibaki inachezea pembeni, njo vile. Donc ni kusema masikio ya mbuzi inasikilia mchungu. Ile ni adage. Ai, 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 ai. Muzaishaisha kabisa, eh? M23 inaanza lia, ekomi kolela, bakomi bandimi sikoyo, bandimi sikoyo, bandimi banetika sasa, wanasema hapa hakuna blague. Banatuma mafranga na mafranga kuba watoto ya mama, watoto ya mama banakula na babapatie njia, balie yango pe baboyi kopesa bango nzela ya kokende. Kopesa nzela ya kokende wapi, eh? Oh, mutupatie njia, njia muko ba munene, muko nenda wapi, eh? Muko munenda wapi, eh? Oh, give away, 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 way, what? Hmm? What you go? Hmm? What you go? Uko nenda wapi? Akupatie njia wewe, baikupatie, uko nenda wapi? You are a foolish man. You are a foolish. Hmm? You are a bad. Hmm. Ile ni bongo yenu ile. Donc muko bafu mu bichwa yenu. Oh, apatie njia. Oh, muende kama mwende wapi, mutakoma. Situation sécuritaire dans les territoires de Kabare, c'est mardi 8 7 jana, précisément à Kavumu aux Alentours de l'aéroport, les affrontements se poursuivent entre les Wazalendo et M23. C'est difficile d'établir les bilans à ce moment. Jana Kavumu sasa pale kwa aéroport sasa mambo iliwaka kabisa, batoto ya mama balishuka, wanasema no aéroport il faut sasa kuconquérir aéroport yetu, na hapa kabisa ni mzuri sana. Batoto ya mama balishuka kabisa kupigana kwa aéroport. Donc ni kuambia tu kama déjà mwa aéroport saa hii kuna yala bazalendo. Aéroport yetu ya Kavumu saa hii kabisa ni butamu. Walitupatia rapport busiku, anasema Kolomboka bitu hapa ni matata kabisa, eh? Bitu ni matata mais paske hatukukuwa na moto kusudi tuwapatie information ya busiku, ikakuwa nguvu kidogo, lakini nikwambie tu kama M23 inapata cha mtema kuni Kavumu. Kavumu bitu biko matata. Kavumu vitu vinaharibika kabisa, na sai après sai tutawapatia tena habari ya Kavumu, tuwaambie kama eske réellement binakuwa totalement mikono ya banani kabisa. Kavumu bitu biliwaka usiku, haiko Kavumu tu na Panzi. Panzi nako mambo ilikuwa mbaya sana usiku, balala masasi ya mingi sana huko Panzi kabisa, ngambo za Panzi Kamagema na Panzi hospitali. Donc bilikuwa mbaya sana busiku, donc busiku kabisa. Tunashukuru sana gouvernement kutia maradars mu Uvira, donc ile maradars ma antimissile banazitia Uvira na tunasema asante sana. Donc gouvernement imetia ma antimissile mu ma quartier mingi sana ya Uvira, donc juu ya na mamilima ili kwamba balinde mabombes zinaweza toka kwa jirani. Donc ni kusema mabombe zenye zinaweza toka manchi zingine haziwezi tena pasula Uvira. Donc ni kusema bamefungua kabisa ile ma antimissile, ma antibombe, ma antimissile na hapa ni mzuri kabisa, Uvira imechungwa vizuri sana. Donc M23 munavimba sasa, munaogopa ba bitu vinakuwa matata paske déjà banasema inafaa bachunge Uvira paske njo fasi ambapo wote wanaangalilia, njo banaletele ma antimissile banatia mu maquartier fasi yote. Ni kusema mambo iko bien, eh? Mambo iko butamu sana. Donc enfer inakuwa ingine ingine, hii haiko ile enfer yenye mulikuwa munajua. Sasa tunafika kwa ile wakati yetu ya kusoma neno la Mungu. Tunafika kwa ile wakati yetu ya kusoma neno la Mungu, ila tunaanza kuwaza jinsi gani ya kuongeza minute yetu ili kwamba tutembee na siku vizuri kabisa. Kama vile mnajua tuko maombi ya kuombea nchi ya miezi 2, na hii maombi itakuwa tunakuwa tunafanya information na parole de Dieu ni mzuri. Njo ile, alafu acha tusome Luka sura ya pili, tungali tu kitabu cha Luka sura ya pili mstari wake wa 12 inasema hivi: na hii ndiyo ishara kwenu, mutamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala kati hori ya kulia ng'ombe. Hii ndio ishara kubwa kabisa ambayo Mungu alitia. Unajua kama Mungu anataka kukuinua, analetaka kitu banaita ishara ama alama fulani ambazo zimekubaliwa kukuya kuonesha kama unataka kuinuliwa. Na kama Kongo inataka kuinuliwa, inabidi kwanza wapitie malheur, wapitie vita, wapitie magumu, wapitie njo tutaiwa valeur ya kuinuliwa ni nini. Mtu mwenye anainuliwa bila kupitia shida, huyu mtu akuwake na nguvu katika utajiri wake ama katika kuinuliwa kwake. Kusudi uinuliwe vizuri, inabidi Mungu akupitishe ndani ya moto, akupitishe ndani ya maji, na njo kwa maana unaona tunapata hizi shida zote. Banasemaka hivi, muti ya mzuri njo banapigaka majiwe. Acha nikwambie ndugu yangu, usiogope, maana Bwana iko pamoja nasi na atatupigania katika vita na matatizo, shida tunayo. Amena, sema amena.